Gari yako mwenyewe. Amekuja, namkumbuka huyu bwana. Karibu sana. Hakuna kitu kizuri kama hiyo kiti, pia chomoa ama upeleke hii hapa. Hamisi, hakuna wakati wa kukaa kiti kwa kiti sasa. Hakuna kukaa kwa kiti. Unachukua kamera ukiwa umeketi, mwisho utaanza kulala. Amuona Hussein Mweja jana nakula chapati anashiba yeye. Unaona hali zake vile yuko. Mimi ndio nilikula chapati lakini shibe kashiba yeye. Sahau ni wahadhiri wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya kutoka hapa hapa Githurai 45. Hebu mpatie huyu kwanza mgeni. Ati umeniambia unaitwa nani?
Kevin.
Kevin. Kevin, umeniambia wewe ni Muislamu au bado?
Mkristo.
Oh, Mkristo. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Kwa sahi sina.
Unaenda kanisa?
Ndio.
Unaenda kanisa gani?
Wonders Tabernacle.
Ha?
Wonders Tabernacle.
Wonders Tabernacle. Huko miujiza kunakuwa na miujiza yote kule. Wonders zimejaa kule, si ndio? Pastor wenyu anaitwa Pastor nani?
Pastor Jack.
Eh?
Pastor Jack.
Anafanya miujiza yote huko. 24 24 Mathayo. Asante sana.
Meza imekuwa smart.
Meza inazidi kuwa smart. Hapa ni Githurai. Githurai watakosaje kuuliza maswali? Githurai watakuwaje waoga?
Ungeshangaa. Wangekataa kuuliza tungebadilisha huku Githurai jina.
Na Githurai 45 hakuna mahala itajwe hapa Kenya. Alafu wanatuchukia hawa watu. Kila wakiongea ubaya wanaongea Githurai 45. Na hapa Githurai 45 ni mahala pazuri petu kwa amani. Teremka chini.
Umeniambia Mathayo.
Mathayo 24 24. Pastor ya huyu anafanya miujiza, ako katika Wonders Tabernacle.
Haya. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu.
Ndio. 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 Mpatie. Kumbe manabii wa uongo watafanya nini? Chunga isiwe tabernacle huko ni kwa uongo, maana mahala unaona panafanywa wonders miujiza ni kwa manabii wa nini?
Wow.
Chunga sana. Wacha tuchukue swali pande hii. Habari gani bro?
Mzuri sana.
Uliniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngugi.
Unaitwa Goge. Wewe hata hukupata nafasi, uliulizaga swali moja tu.
Ndio nataka kurudia bado.
Sasa leo uko na nafasi ya kuuliza swali lako.
Yeah.
Rudia swali.
Swali yangu ilikuwa ni kati ya Muhammad na Yesu Kristo mwana wa Mungu,
We.
ni nani, ni miujiza gani Muhammad alifanya vile tunaweza kumtambua ya kwamba ni mtume na alifanya ishara kubwa katika dunia, wakati Kristo naye tuliona alifanya ishara kuponya, kufufua?
Unajua mitume sio lazima wafanye miujiza ili wawe mitume. Mitume, kila mtume alitumwa kwa watu wake kulingana na watu wake. Yesu alitumwa na miujiza kwa sababu watu wake wengi walikuwa ni wachawi. So Yesu lazima angefanya miujiza ya kuonesha tofauti ya miujiza na uchawi. Subiri kwanza. Muhammad kule alitumwa hakukuwa na wachawi. Muhammad alitumwa kwa ajili ya kazi hii. 13:7 Qur'ani.
13:7.
Japo kuwa alifanya miujiza, sio kwamba hakufanya, lakini kazi yake Muhammad ilikuwa sio lazima alete miujiza. Lakini kwa Yesu ilikuwa lazima, ili wale watu waamini. Ni kizazi ambacho hakikuwa na imani ndicho kilipelekewa miujiza. Ukiona watu wanapenda miujiza ni watu ambao hawana imani. So chunga sana, isiwe hauna imani ndio unaitisha miujiza. Teremka chini.
Na husema wale waliokufuru,
Na usema wale waliokufuru,
mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
waliokufuru husema mbona Muhammad hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Unaona, sio wewe tu unauliza, pia waliokufuru waliuliza Kwa nini Muhammad hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Ehe.
Hakika yeye ni mwonyaji,
Hakika Muhammad ni muonyaji. Kazi ya Muhammad ni kuonya. Ehe.
na kila kaumu ina mwongozo wake
Na kila watu wana muongozo wake.
na namna yake ya kuongoza.
Mpe maiki. Unasikia? Kila watu wana muongozo wao na namna yao ya kufanywa nini?
Yeah.
Ya kuongozwa.
Yeah.
Sio Muhammad watu walioletewa, sio watu wa kuhitajia nini?
Yeah.
Sio watu ambao wanahitaji nini?
Miujiza.
Miujiza. Ndio, sikiliza hii aya moja alafu nikurudishie. Qur'ani 2:2. Watu ambao waliletewa Muhammadi kazi yao ni simple sana. Simple as drinking a glass of water. Kazi yao ni gani? Teremka chini.
Qur'ani 2:2.
Wewe. Ondoa bagi zako hapa. Kwenda kabisa. Shidwe. Teremka chini.
Qur'ani 2:2.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Aha. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Aha.
ni uongozi kwa mcha Mwenyezi Mungu
Ndio. Aha, teremka chini.
ambao huamini yasiyoonekana, maadamu yamesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Mpe maiki. Kumbe Waislamu sio lazima waone miujiza. Wao huamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na nani? Hussein, wachana na huyo, huyo ni kijana kidogo, ni kijana mdogo sana, amewachana naye, ameharibikiwa. Wewe vijana, hebu muondoeni huyu, ataumia bure tu. Huyu ataumia bure, aende tu. Wewe utaumia bure, utachapwa na utaenda ndani. Utachapwa na utaenda ndani. Huu ni mkutano, utashikwa hapa na polisi, wewe utaenda ndani wewe. Lete mchezo, utaenda kukaa huko ndani. Huu ni mkutano unajulikana paka polisi wanajua. Unaona hapa kuna mambo ya siasa na tutafanya mkutano hapa. Huu mkutano umechukuliwa barua polisi, unaweza kwenda ndani saa hii. Sawa, huyu ni kijana mdogo, wachana na yeye, hajui kile anafanya. Tumeelewana lakini. Kwa hivyo si yani Muhammad hana haja ya kufanya miujiza ili iaminiwe. Saa hii duniani kuna Waislamu kiasi gani? Ukisikia
Wengi
wengi, almost 5 billion wanamwamini Muhammad na hawajafanya nini?
hawakumuona.
So kila umma una mwongozo wake. Na kutofanya muujiza hakufanyi mtu kuwa sio mtume, na kufanya miujiza hakufanyi mtu kuwa mtume. Kwa sababu hebu si umesikia hiyo andiko limetoka katika Mathayo 24:24. Hebu soma hiyo. Sio lazima ufanye miujiza ndio wewe uwe umetokana na Mungu. Teremka chini.
Mathayo 24:24
Mathayo 24:24.
inasema hivi, inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio. Aha. Ndio. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
nao manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule.
hata mpe. Kumbe kama miujiza ndio inafanya mtu kuwa mkweli, tumeona hata manabii wa uongo wanafanya nini?
Wanafanya lakini
Manabii wa uongo wanafanya nini?
wanakataa.
Rudia tena.
Wanatokea
Rudia, sio wanatokea. Hebu nisikilize vizuri, kuna point haujanipata.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mpe. Hao manabii wa uongo watatoa nini?
ishara kubwa na maajabu.
Kwa hivyo hata manabii wa uongo hufanya nini?
Hutoa ishara kubwa na miujiza.
Hufanya miujiza. So miujiza haifanyi mtu kuwa nini? Kuwa perfect.
Kuwa mtume.
Unielewe hivyo. So Muhammad kazi yake ilikuwa si kuleta miujiza, ilikuwa ni kuhubiria watu, kuwaonesha ukweli, hoja zilizo wazi.
Yeah.
Nadhani umenielewa.
Na kuelewa
Lakini Yesu, Musa ametumwa kwa watu wasioamini.
Akapewa miujiza. Alikuwa nani? Elia. Elia alikuwa akipelekewa chakula na ndege. So ina depend.
Sasa mimi niulize swali lingine. Kati ya Kristo, tukisoma katika kitabu cha 3:3 Matendo ya Mitume, ningeomba tusomewe.
Ndio. Haya, msomee Matendo ya Mitume 3:3.
Matendo ya Mitume 3:3 inasema hivi.
Ndio. Ndio. Aha.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 3.
Ndio. Ndio.
3:3 Matendo ya Mitume.
Aha.
Inasema 3:3, mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame na sisi.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Ndio. Aha.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Aha. Ndio.
Asante sana. Tunaona hapo Yesu Kristo, Petro na Yohana walitaja jina Yesu Kristo peke yake, kiwete ikatembea.
Hizo ni mambo kwanza hizo ni propaganda.
Yusufu, singoja, sio protocol, si nini, si ni Biblia inasomwa na mnaamini Biblia na mnaamini Korani.
Ndio. Aha. Ndio, na mimi nitakuonesha ingine utashangaa. Ehe.
Sasa mimi swali yangu ilikuwa ni Muhammad mali mlimtaja tu, tuseme sasa mgonjwa amekuja hapa, mtaje jina Muhammad.
Muhammad si Mungu wala mwana wa Mungu, wala hatutaji jina, hata jina la Yesu haliwezi saidia.
Kwa hivyo Yesu Kristo
Mpe huyo maiki.
kwa nini linasaidia?
Mpe huyo maiki. Chukua African Bible, soma ile 7:14 maelezo yake hapo. Yaani mimi nataka kukusaidia. Kwanza Yesu hakuitwa Yesu. Hiyo sio jina lake. Sasa ukisema jina la Yesu unatuchangaza. Rudi katika original Aramaic language. Yesu hajawahi kuitwa Yesu. Hizo ni majina za badika badua. Alikuwa anaitwa Isa. Wengine wanamuita Yashua. Jina Yesu ni jina la kubadika. Sasa utamwambiaje kwa jina la Yesu inuke na jina la Yesu? Hakuna mtume aliitwa Yesu. Hizo ni badika badua. Yaani hii kitu kitabu uelewe inataka kazi. Soma maandiko.
Akushinda kwa wafuasi.
Ndio.
Kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu
Aha. Miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu. Aha.
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa na Yesu.
Aha. Ndio.
Aidha kwamba miujiza inayokemewa
Aidha kwamba miujiza inayokemewa
kwa ajili ya sifa binafsi
ni kwa ajili ya sifa binafsi. Zile ni sifa tu. Ehe.
haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Ehe. Mpe. Maandiko yanasema miujiza haitendeki kwa jina la nani? Hiyo ni nyingine nimekuonesha na mimi. Na wala sasa hakuna hata muujiza moja Yesu alitenda. Sasa nasimamia hapo.
Sasa
Nipe muujiza moja Yesu alifanya ili nikuamini.
Africa Bible na hii Biblia ya kawaida ni kitabu moja hii.
Zote ni Biblia za kawaida, inatumika kanisani. Kwani sisi kuna Biblia tuko nayo? Hii nimeinunua Holy Family Basilica Nairobi hapa. Hii Biblia African Bible nimenunua kanisani Holy Family Basilica huko Nairobi town katikati. Na wala Yesu hajawahi fanya hata muujiza moja. Nipe muujiza moja Yesu alifanya unibatize. Mimi niko tayari. Si wewe upeleke pale muujiza leo unibatize. Mimi naokoka, na nisipookoka munishike munipeleke kanisani la nguvu. Nionyeshe muujiza moja Yesu alifanya. Leta utoe, unasema iko. Toa muujiza moja. Hakuna hata muujiza moja Yesu alifanya. Hebu patia huyo. Hiyo ni kali. Usiondoke. Unaondoka hatujamalizana. Habari gani?
Nzuri sana.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Francis Kongo.
Francis Kongo. Muislamu.
Mkristo.
Haya, swali lako.
Unajua Bible sana?
Mimi Mimi nasoma, tunajifunza.
Eh. Unajifunza, hata mimi najifunza.
Ndio.
Na kuna kwingine sijui, kuna kwingine nasomanga sikumbuki.
Kuna kwingine kutakuchanganya. Ndio.
Naona kama wewe umechanganyikiwa.
Nani?
Wewe.
Mimi Biblia haiwezi nichanganya. Niulize kwa mimi haiwezi nichanganya.
Imekuchanganya kabisa. Maana wewe unatumiaga imani ya Muhammad.
Mimi Biblia haiwezi nichanganya.
Sisi tunatumia imani ya Kristo.
Unajua kwa nini haiwezi nichanganya?
Aha.
Kwanza nimezaliwa Mkristo mpaka nimemaliza shule nilikuwa Mkristo.
Alafu hukuwa unaelewa mambo ya Ukristo.
Ninaelewa sana.
Haukuwa unaelewa.
Ukristo uhitaji kwenda shule. Mpe huyo maiki nikuoneshe. Waibrania 5:11. Ukristo hauhitaji, Biblia haihitaji kwenda shule. Sikiliza.
Waibrania 5:11 inasema hivi, Waibrania 5:11, ambayo tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
5:11. Ndio. Tuna maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu,
na ni shida kueleza,
lakini imekuwa shida kuwaeleza nyinyi.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa kuwa nyinyi hamtaki kusikia. Unaona yule nimejaribu kumweleza amekuwa mvivu mpaka ameondoka wa kusikia maneno. Hataki kusikia. Teremka chini.
Kwa maana yapasapo kuwa walimu,
Ndio. Kwa maana ilimpasa kama yule na wewe muwe walimu.
wa maana wakati mwingi umepita,
Lakini muda umepita, hamwezi kutufundisha.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
Mpe. Kati ya Biblia na Korani, ipi mafundisho ya kwanza ya Mungu? Gani ilikuwa ya kwanza?
Korani haikuwa ya kwanza. Korani ilikuwa ya Muhammad.
Sawa, iliyokuwa ya kwanza ni,
Biblia ile
kwa hivyo ndio mafundisho ya kwanza ya maneno ya nani?
ya Mungu.
Mpe maiki. Sio wewe unafaa kufundishwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya kwanza ya Mungu.
nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, maziwa
Hebu muoneshe. Unaona Biblia ni maziwa.
wala si chakula, sio chakula kigumu cha watu wazima.
Unaona Qur'ani ni chakula kigumu cha watu wazima.
Maana kila mtu atumie maziwa
Wewe umezoea hii maziwa, kila mtu ambaye anatumia maziwa
hajui neno, anasema hajui sana neno la haki,
hajui sana. Wewe hujui haki. Teremka chini.
kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Umezoea Biblia, wewe unakuwa ni mtoto mchanga.
Lakini chakula kigumu,
Lakini chakula kigumu, chakula kigumu.
chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumia zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya.
Na kwa hivyo Biblia ni chakula chepesi sana, haiwezi nichanganya. Mpe, ni maziwa hiyo.
Unasema ni za maziwa. Na hii ni chakula ya nini? Chakula ya roho ama chakula ya Muhammad?
Ni gani?
Hii Korani.
Ni chakula cha watu wazima ya roho.
Chakula ya roho. Unaelewaga mambo ya roho?
Mimi tena sana, mpe huyo maiki. Msomaji ananiuliza kama naelewa mambo ya roho.
Mwalimu,
Twende Qur'ani. Sijui ni 52
Qur'ani 52
kuhusiana na roho.
52, ngoja 52.
Ama soma 3:49. Ananiuliza kama najua mambo ya roho.
Waoni sawa. Umesema tatu.
50 49.
3 49.
49. Ndio.
Inasema hivi 3:49, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema natamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Mwenyezi Mungu anasema atamfanya Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli.
kuambieni nimekujieni hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, nampuliza mara na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na naponesha vipofu.
Ndio. Ndio. Kisha ndio. Nataka tutampa msaada kwa nguvu za roho itokayo kwetu. Hey. Ama soma 16:101 Qur'ani.
16
101 ama 102.
16 100 na
Anatuliza mambo ya roho, roho tunazijua sana.
inasema 16, sema Roho Takatifu, yani Jibrili ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Ndio. Ndio. Mpe Roho Mtakatifu tunaambiwa ndiye ameteremsha Qur'ani moyoni mwa mtume nani? Muhammadi.
Kwa hivyo mambo ya roho tunajua, kwa sababu roho ndiye katuletea Qur'ani.
Nataka kujua kitu moja. Nataka kujua kitu moja. Wakati Yesu alienda Gethsemane akitaka kusulubiwa, alisulubiwa ama hakusulubiwa mwanzo?
Yesu hakusulubiwa, mpe huyo maiki.
Sikiza, ngoja. Una haraka sana.
Ndio.
Hakusulubiwa, najua hivyo. Walienda na wanafunzi wake wangapi? Walikuwa wangapi wakienda na wao?
Wanafunzi. Alienda na wanafunzi watatu.
Watatu. Nani?
Alienda Petro, Yohana wa Zebedayo na ndugu yake. Hao walikuwa ni security, bodyguards.
Wakati alikuwa ameinamisha macho kuomba. Wakati alikuwa ameinamisha macho
Wala Yesu hajawahi funga macho akiomba. Sikiliza Gethsemane ilikuwa vipi? Mpe hiyo maiki.
Sawa.
Mpe asome andiko. Yesu atafunga macho akiibiwa. Kwanza kama hapa kuna kujaga mahubiri mnaanza kufunga macho mkiomba, unashtukia simu imeenda. Hiyo ni wewe umefanya simu yako iende. Unafunga macho kitu gani? Twende 26:36 Mathayo.
26:30
Na 6 Mathayo.
Inasema.
Ndio.
Inasema hivi. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Kisha Yesu Naye Yesu akaenda, umesema mambo ya Gethsemane. Akaenda na wanafunzi wake mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akioya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Bwana Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka, akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Yesu erire arutwo ake, ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
kaeni hapa, mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha, mwĩhũge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Rora Jesu agĩthiathia hanini, and then he went a little further,
akaanguka kifudifudi,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
akaomba akisema.
Unaona Yesu kwanza alikuwa Muislamu, angalia hiyo maombi bana. Hii hata hakuna kanisani. Akaomba akisema, baba yangu ikiwezekana, mpe mic. Yesu hakufunga macho, alianguka kifudifudi akamuomba Mungu.
Tunajua alikuwa na sujudu. Hiyo tunajua.
Na nyinyi mnafanyaga hivyo?
Hatufanyagi hivyo.
Asante.
Ngoja.
Asante, imetosha.
Ngoja, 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 ngoja.
Sawa. Mimi hata sina haraka.
Uko na haraka sana.
Wewe ni mzuri, unakubali ukweli.
Haya, sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini? Muoneshe hapo. Ako na maswali huyu. Sinagogi ni nini? Muoneshe hapo. Wacha asome mwenyewe. Soma mwenyewe, usiseme ni mimi. Usiseme wewe mwalimu ulisemaga, sio mimi. Soma hapo, inasema sinagogi ni nini? Ama huo ni vizuri usomewe.
Msikiti wa Kiyahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Sawa, sikatai.
Asante.
Ngoja, ngoja, tuendelee. Haya. Akasujudu.
Ndio.
Akainamisha Kichwa chake chini.
kichwa chake chini.
Kulitokea malaika wangapi?
Hapo. Mpe huyo mic, hiyo ni andiko ingine unauliza. Hiyo ni katika kitabu cha nani? Anaitwa nani? Marko. Ama tumia 19 17:1 kitabu cha Mathayo.
19:1 Mathayo.
17.
17:1 Mathayo.
Mathayo kama sikosei.
Na baada ya siku inasema na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petero, Yakobo, Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Ndio. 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 Ndio hao nilikuambia Petro na Yohana na ndugu yake Yakobo.
Akawapeleka mpaka mlima mkubwa faraghani.
Akageuka sura yake mbele yao,
Yesu akageuka sura yake mbele yao.
uso wake ukang'aa kama jua,
Uso wa Yesu ukang'aa kama jua.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Ndio.
Na tazama, wakatikiwa na Musa na Eliya wakimzunguka wakizungumza naye.
Ndio. Ndio. Sio malaika walitoka, ni Musa na Eliya. Mpe maiki.
Sawa, ni Musa na Eliya. Wakati wanafunzi wake walimuona, waliona hao Musa na Eliya, walimwambia aje? Nataka kujua.
Si ndio hiyo hapo chini wanamwambia hivyo.
Endelee.
Twende.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa.
Ndio.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, chako wewe, cha Musa, Eliya.
Tutakujengea vitatu. Kimoja, cha pili na
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
wingu je? Ikisema huyu mpendwa wangu ninaye mpe.
Mbona haikujengwa moja? Mbona haikujengwa moja?
Kwa sababu walikuwa watatu.
Walikuwa watatu. Na mbona wewe unataka tuamini Mungu nini kitu moja?
Mimi kuamini kitu moja gani?
Juu unasema tunastahili kuamini msikiti.
Msikiti hauaminiwi. Msikiti tunaingia, kuamini tunaamini Mungu. Mpe huyo maiki. Hatuamini msikiti. Anayestahili kuaminiwa imani, nguzo za imani hizo. Huyu wa wapi? Wewe unamuelewa?
Haeleweki.
Lakini anasoma ni hivyo hivyo.
Anasoma pole pole.
236 Qur'ani.
236.
Ni jasiri, alikuja kabla ya huyu ambaye amevaa kabuti ya kuja. Huyo nilimuita akakataa, na mwisho amekuja. Nilisema watakuja tu. Teremka chini.
236.
Ndio.
Semeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu.
waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Kuamini, hatuamini msikiti, tunaamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
na tunamwamini Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yakobo.
Ismail, Isaka, Yakub na kizazi chake Yakubu.
Mpe. Kwa hivyo kwa kuamini tunaamini nani?
Mungu.
Sio msikiti. Msikiti ni kuingia, tunaingia, hatuamini.
Sawa, sikatai. Hizo vibanda zilikuwa za nini?
Mimi sijui, hata wewe niambie.
Haujui ni za nini? Na wao hata si walikuwa wa Mungu.
Kabisa, hata sisi ni wa Mungu.
Hata sisi ni wa Mungu.
Waonaje leo uwe Muislamu, usujudu kama Yesu, uingie msikitini kama Yesu, na umekiri yote hayo, wasemaje uwe Muislamu?
Mimi nikitumia Elijah niko na shida gani?
Elijah unamtumiaje?
Nyote kama Elijah juu hawakuwa pamoja. Tuseme Yesu, Elijah na Musa hawakuwa pamoja. Mbona walijengewa vibanda tatu?
Maandiko yanasema tuamini Mwenyezi Mungu na tuamini kina nani?
Watume wake
Watume wake ni mmoja ama ni wengi?
wengi
Kwa hivyo tuamini mitume wote wa nani?
wa Mungu
Tuamini Elijah, tuamini Yesu, tuamini Musa, tuamini nani? Wote manabii wa Sasa hiyo yako ya kuweka kando haifai.
wote. Sikatai.
Inafaa tuamini mitume wote.
Hatuamini mitume wote. Nikiamini mmoja niko na shida gani?
Mpe huyo maiki ndio niende kwa huyu sasa. 350, 450. Ukiamini mtume mmoja kuna shida gani?
450.
Ndio.
Inasema 450.
Aha.
Hakika wale wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini
Aha. Ndio. Aha. Kusema ikiwa unataka kuamini mtume mmoja, yani unataka kuamini mitume wengine
na wengine tunawakataa,
na mtume wengine wewe hutaki, unataka kuamini huyu mmoja. Ehe.
na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya kusilimu hasa wala kafiri.
Ndio. Ehe. Si ya Kiislamu hasa. Ndio.
Hao ndio makafiri kweli.
Utabaki kuwa kafiri. Ukiamini mmoja unakuwa kafiri. Patia huyu. Habari gani?
Nzuri sana.
Naona dakika ya mwisho tu umekuja.
Ndio.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Peter K. Peter K.
Peter Ken.
Yeah.
Majina yote ya kizungu.
Yeah.
Haya, Peter Ken ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Unashiriki kanisa gani?
Kanisa sio shida.
Haya, shida ni nini?
Kanisa ni roho yangu.
Oh, kwa hivyo wewe unaenda kwa roho yako.
Yeah.
Hakuna shida kama unaenda kwa roho yako, sawa kabisa, uendagi kwa jengo. Swali lako?
Swali yangu ni mnaamini hii kitabu?
Hiyo.
Yeah.
Mpe huyo mic. Swali lake anauliza kama tunaamini hiyo kitabu, si ndio? Qur'ani 5:48, 5:47.
Qur'ani
5:48, Suratul Maida.
5:48.
Ndio.
Inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Qur'ani ingekuwa hicho kitabu kingine kiko sawa, Qur'ani haingekuja. Ukiona kitabu kikija juu ya kingine, ina maana hicho cha mwanzo kimekuwa hakieleweki, kina matatizo matatizo. So Qur'ani imeletwa kwa sababu hiyo ya kabla yake, yani hiyo Biblia iko na matatizo matatizo. Ni kama katiba hubadilishwa kwa sababu ile nyingine iko na shida shida, inakuwa marekebisho. Sasa Biblia ilifaa marekebisho kwa sababu iko na shida shida, ikaja Qur'ani. Teremka chini.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Ambayo kitabu cha Qur'ani kinasadikisha ama kinahakikisha vitabu vya kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kina hukumu kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. Kumbe hicho kitabu umetuuliza kina mambo yameharibiwa na kuna mambo yako salama. Sasa hicho kitabu naamini maneno ambayo yako salama, yaliyoharibika sisomagi. Mpe mic.
Okay, swali yangu ni kama yani umesema hii maandiko si yote iko sawa.
Kabisa.
Si yote iko sawa.
Kabisa.
Kama ingekuwa sawa ningekuuliza maswali.
Na mimi nakueleza hivi, hapo niko na Biblia, hata kuna zingine paka kwa bagi hapo.
Okay.
Niko na Biblia aina tatu nne. Niko na African Bible iko na vitabu 73. Niko na King James Version iko na vitabu 66. Niko na Jehovah Witness Bible iko na vitabu 66, lakini imetolewa baadhi ya aya kama Marko 16 15, hiyo hakuna. Kitabu cha nini? Kitabu cha Yohana 9:1 hakuna mpaka 15 huko hakuna katika hiyo Biblia. Yaani na shida ni ipi sasa ya kuaminika?
Nikuulize swali.
Biblia zinakuja tofauti tofauti.
Nimesikia ukisoma maandiko iko katika Wakorintho.
Ndio.
Unaamini hiyo maandiko?
Maandiko gani?
Ya iko katika Wakorintho. Unaamini hiyo maandiko?
Maandiko gani? Mimi sikumbuki.
Hapana, yani
Kuna maandiko naamini na kuna kama hii siamini. Mpe huyo maiki. Wakorintho wa kwanza 1:26 25, hii siamini.
Wakorintho wa kwanza
Hii hata nikatumbukizwa ndani ya maji moto siamini. 1:25.
1:25.
Na mtu ambaye ako na akili timamu hiyo hawezi amini.
Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Mpe. Paulo anatuambia upumbavu wa nani?
Inasema
Paulo anatuambia upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa nani?
wanadamu.
Kwa hivyo upumbavu wa nani? Ken, upumbavu wa nani?
Ukubafu wa Mungu.
Kweli? Ken, kweli? Mbona wewe hutaki kuamini na unataka mimi niamini? Wewe unataka mimi niamini na wewe mwenyewe hautaki kuamini. Kweli kuna upumbavu wa Mungu? Utasoma hata mwaka mzima hiyo. Hiyo nakupatia hata homework uende usome hata nyumbani na ukuje kesho hautapata jawabu tofauti. Kesho tunaanza mahubiri saa 5 hapa asubuhi. Wakuja wa Korino tumechukua barua, tunaanza asubuhi sisi.
Niko na swali. Hiyo kofia umevaa umekubaliwa na maandiko
Mpe huyo maiki, hii ameelewa. Mtu mzima hatakagi kusukumwa sana Ametoka mwenyewe pole pole bila kutolewa.
kabisa.
Akauliza swali lingine. Ananiuliza, hiyo kofia umekubaliwa na maandiko 16:4 Walawi.
16:4 Walawi.
Walawi. Leo sijavaa kanzu. Leo nimevaa kimtamta, sio haramu hivi nimevaa. Unajua kuna Waislamu wengine kwa mtandao mtu anasema, Sheikh, mbona unavaa shati shati? Wapi imeandikwa ni haramu bana? Sio haramu bana. Usichukue kama ni big issue. Ukiniona nimevaa sijavaa kanzu unachukua ni big issue. Ni kwamba kanzu ina nini? Ina ubora wake, lakini namna nilivyovaa sio dhambi, sio makruh, sio yani haina shida yoyote. Unajua kuna Waislamu wengine pia mtihani. Yaani anaona maajabu nikivaa shati na suruali. Teremka chini.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Ndio.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Hii ni kitani, hii ni kitani safi. Atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndio mavazi matakatifu.
Nini? Mpe. Kumbe hii ni vazi nini?
Takatifu.
Kwa mujibu wa kitabu hicho.
Nayo wakati yani wakati unaomba ama wakati unahubiri unafaa kuwa aje?
Unahubiri
Wakati yani Wakorintho wa kwanza 11. Tusomee hapo.
Haya. Nenda uniletee ile kireba zaidi amevaa. Nenda uniletee hiyo kireba vizuri. Hiyo kireba leo inaokota thawabu zote. Kuna swali anataka kuuliza, ndio nikachukua kireba nimpe raha duniani. Najua Kiswahili ndio inasumbua watu. Soma andiko. Kofia hiyo inakutosha baba. Ndio?
Wakorintho wa kwanza 11.
11 hapo.
Hapo.
Anataka 11:2 huyo. Na ndio akaniuliza kama naamini Wakorintho.
Mnifuate mimi kama mimi nifuatavyo Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
Ine hapo.
Kila mwanamume asalipo
Hapo ndipo anataka mimi mwenyewe namsaidia tu.
au anapohutubu naye amefunika kichwa, anaibisha kichwa chake.
Ndio. Mpe. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Nimevaa kofia ama nimefunika kichwa?
Wakati umefunika kichwa.
Saa hii nimevaa nini?
Kofia.
Na sasa Hapa nimefunika nini?
Umeifunika bado. Umefunika kichwa.
Kwa hivyo sitavaa nini? Kumbe kuna kuvaa na kufunika nini?
Kichwa.
Mimi sifuniki kichwa, navaa kofia.
Bado unafunika bado.
Hii ni kuvaa kofia, sijafunika kichwa. Kufunika kichwa hivi.
Haya, endelea na maandiko usikie vile nasema. Wacha maandiko
Wewe unaona kichwa changu?
Sikioni.
Kwa sababu nimefanya nini?
Na sioni uso.
Kwa sababu nimefanya nini?
Umeifunika, umefunika paka uso, lakini kichwa. Tunaongelea kichwa.
Kwani uso si kichwa?
Kuna uso,
Kichwa kinaanzia wapi? Hebu tusaidie.
Kuna uso.
Wewe umeenda shule.
Yeah.
Kichwa inaanzia wapi?
Ngoja.
Usiende.
Ngoja nimkumbushe. Kuna ile show. Kuna mambo tulikuwa tunaletea tukitoka shule.
Kichwa bila
Kichwa bila mwili.
Kichwa inaanzia hapa.
Inaanzia wapi kichwa?
Na ndio naambiwa shingo haipiti nini? Kichwa. Sio mpaka uso ni kichwa. Sio nikifanya hivi nimefunika kichwa. Sio nikihutubu nikiwa nafunika kichwa hivi, hii ndio aibu. Lakini Nikivaa kofia sio aibu, sijafunika kichwa. Kichwa kinafanya kwani huoni kichwa changu wewe? Huoni kichwa? Amenielewa. Mambo kidogo tu.
Okay.
Naam.
Naonanga madam ama
Ndio.
wadada wenu wanafunika kichwa yao yote.
Aha. Wanawake.
Wanawake wanaacha macho peke yake.
Ndio. Hiyo inaitwa nika.
Ukisoma maandiko hapa chini inasema nywele ya mwanamke ni utukufu wakati ako na sababu amevaa ile nywele ili iweze kumfunika Hapa chini, hapa 16.
Wapi hapo? Nionyeshe hapo chini. Nikuoneshe anafaa kufunika hiyo nywele.
Maana hebu soma hapa
Kwa hiyo hiyo Wakorintho yako hiyo.
Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke kwa mwanamume, wala mwanamume.
alitoka
Hebu soma kuanzia
Huyo anatafuta sasa. Kazi ipo.
10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kuimiliki kichwani kwa ajili ya malaika, walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanamume pasipo mwanamke.
Huyo ni bibi ya watu. Lazima bibi yako hawezi nyoa Jordan. Bibi yako lazima akuwe na nywele hiyo. Hiyo ni urembo wake, inakuvutia. Mwanamke katika Uislamu pia anaambiwa asinyoe nywele. Ile nywele yake ni umaridadi kwa mume wake, ndio hiyo hiyo tu.
Je,
Lakini mambo ya kufunika kwa watu wengine lazima afiche. Sio unajitengeneza mwanamke unakuja kutuonesha vile umetengeneza nywele yako smart. Kamuoneshe bwana yako huko. Msomaji, akitafuta wacha tumuoneshe, lazima mwanamke afunike hizo nywele zake.
mwalimu
11:5 hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza.
11:5 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Safi.
Bali kila mwanamume, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, iwaibisha kichwa chake.
Aha. Ndio. Aha. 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 Mpe. Kumbe mwanamke anafaa kufunika nini?
Kichwa.
Na ndio wanawake wa Kiislamu unaona kichwa.
Hapana, lakini
Huwa amefunika nini?
Maandiko inaeleza
Mwanamke ndiye ameambiwa afunike kichwa.
kuna ile kitu inafaa kufunika hiyo kichwa, na ndio iko hapa, ndio najaribu kutafutia.
Haya, wakati unatafuta hebu patie huyo wa mwisho hapo. Habari gani brother?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, mzaliwa wa Nyeri, mkazi wa Githurai 45. Uko na swali la kuuliza?
Niko na swali ya kuuliza.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Karemi.
Karemi. Uliza swali lako.
Swali ni hii.
Aha.
Nilisikia Waislamu wakati mtu amewaga inakuanga anafungwa mguu
Ati akioga.
Akiaga.
Oh, akiaga. Mũndũ akua. Ĩni.
Ati nĩohagwo kũrĩa magũrũ.
Ti magũrũ, ohagwo guothe. Magũrũ-inĩ hohagwo, hakohwo moko, kĩongo gĩkohwo, gatigwo kamũcũrĩ harĩa akoragwo ohetwo wega. Ehe.
Rĩu hau nĩho ngwendaga kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ.
Ĩ macio ndonangĩre ũcio nguonangie Ĩni.
thĩinĩ wa Biblia nĩ
Thĩinĩ wa Biblia.